Leo?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Sawa. Hebu waambie watu ambao walisema haitokuwa, sasa imekuwa na mambo tunaona live kabisa kupitia BMTV Live. Piga kelele.
Tunaambia hivi sasa yamekuwa. Swaumu Kunambi kaolewa, tena kaolewa na mume, sio kijimume. Kaolewa na mume bora, sio bora mume. Wakae wakijua Swaumu tunamwombea dua adumu kwa mume wake, azae watoto bora, wapate elimu bora, na sio bora mume, kapata mume bora.
Nini unapenda kumwambia? Eh bwana, mambo kweli pambe kabisa. Mambo amekuwa pambe kweli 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 kweli. Safi.
Hao wanaitwa machao kama Baba Levo na Mwijaku pamoja na Juma Lokole.
Bwana, kumbe na wewe una machawa eh?
Habari ndio hiyo.
Unaitoka bosi nani wewe?
Naitwa Amina, mimi naitwa Feti.
Pete.
Feti.
Sawa, wasalimie watu watano ambao unataka wajue huko kijijini, wa kijijini huko.
Namsalimia baba shughuli anaitwa Saidi Kunambi, ni shemeji yangu. Namsalimia mama shughuli anaitwa Salma Kunambi, ni mama shughuli. Namsalimia mwanangu Swaumu Kunambi ambaye ameolewa. Namsalimia mama yangu anaitwa Mama Feti. Alafu namsalimia bebi wangu ajue nampenda.
Piga kelele kwa baby wewe. Hatari, mambo vipi?
Safi kabisa.
Bwana safi, uko poa? Na wewe unamsalimia nani? Karibu sana.
Namsalimia bebi wangu Kunambi, Baba Suli.
Kelele kwake. Hatari. Naitwa BM. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Husna Rashidi Ndumai.
Hebu wasalimie na wakubali mama mzasema kabisa. Safi, mambo bado yanaendelea BMTV Live kama vile ambavyo unaona mengi zaidi na zaidi bado yanafanyika BMTV Live. Yes. Mwite mwingine muhimu muhimu.
Jamani, sikiza kwambia kaka, watu wanafanya shughuli, watu wanarudisha mitunzo yao, watu wanaanza mitunzo yao, watu wanapa udugu wao.
Sawa, nani? Lete. Kelele. Namba gani?
Usiharibie shughuli hapa inapotea pale hela. Oh.
Acha ujinga.
Hapa anasogea sogea tenga limetandikwa pale.
Acha ujinga.
Yule DJ nipeleke kitaji Mama K.
Ameisha? We, piga kelele wewe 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 wewe. Wakuoji. Baba la baba. Uko poa? Fresh kabisa. Good. Bwana, maiki ikija kwako funguka sana kuhusiana na wape hai sana, hai kama zote.
Napenda sana
Au
kelele kwa mambo ilikuwa sio ya kwangu.
Usijali, usijali. Safi, habari za muda huu mheshimiwa?
Safi bwana, habari za wewe?
Sawa kabisa. Jina langu naitwa BM, wewe unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Daniel aka Baba Happy.
Baba?
Baba Happy.
Sawa, Baba Epi, umetazama shule jinsi gani ambavyo Chifu Kunambi na mtoto wake jinsi gani ambavyo mambo yamedamshi hapa ndani. Sasa hebu waambie na watu ambao wako mikoani au watu wapo huko waambie bwana, habari ya huku ni 1 2 3. Karibu sana.
Bwana, jambo la kwanza kwa tunamshukuru Mungu.
Yes.
Shughuli kama unavyoiona imedamshi. Hongera yake bwana Kunambi amekuza, jambo la kwanza, jambo la kumshukuru Mungu. Pia tunaona shughuli imefana vya kufana, kusema ukweli. Mungu atukuze kwenye shughuli. Najua itaisha salama na mambo yataenda vizuri kabisa.
Yes. Yes.
Ehe.
Yeah.
Kingine tunaona vyakula vya kutosha, tumekula, tumeenjoy, yani tupo tumetulia, tunaangalia shughuli jinsi inavyokwenda.
Yani safi kabisa.
Ndugu mtangazaji.
Na mambo bado yanaendelea kuwa sawa. Hebu wape watu ambao wapo huko Kipawa pale juu tunaona kabisa wapo kule, lakini pia kuna watu ambao hawajaja bwana, wamekosa na nafasi ya kuja huko, wapo kijijini wapi na wapi wapi. Hebu waambie wahabarishe jinsi gani ambao limedamshi sana.
Bwana, kwa watu ambao wako mbali, kwa sababu hii mpaka kuche, kwa sababu watu wa Kipawa, watu wa airport, Karakata, wapi, bado muda bado, na maana Kuche hii ina maana kama waliko karibu basi waje, lakini kwa kusema ukweli wa Kunambi shughuli imefana na jambo linaenda kama lilivyopangwa.
Yes.
Tunamshukuru Mungu kwa hilo kwa kweli.
Anaitwa Chifu Kunambi kama vile ambavyo unaona. Bwana, kipawa wote wamemkubali sana sana sana. Mambo bado yanaendelea kupitia BMTV Live kama vile ambavyo na T Dubai. Ya, mambo vipi Faza? Uko poa?
Kama kawaida, heri.
Good kabisa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa. Bwana, hongera sana kwa shughuli kubwa kabisa ambayo imefanyika. Naona mambo yamekuwa makubwa sana.
Kama unavyoiona yale macho hawaambii kuona. Macho hawaambii kuona. Yaani macho hawaambii kuona.
Sawa.
Kama sisi wajomba, shughuli kama unavyoiona, watu wamemwagika, watu wamefurahi, hamna vurugu, watu ni amani.
Ndio.
Yaani ulize umeshamili.
Mwanzo mwisho.
Yaani mwanzo yaani ni furaha tu.
Bwana, nini unapenda kumwambia Chifu Kunambi kama vile ambavyo mambo yamekaa mazuri kabisa? Umesikia? Kiangaisha tumeshapata klipu za kule. Tuachane na hawa, tuwahoji kwa audio. Tunaingizia kwenye yale matokeo. Naam.
Lete habari.
Okay, sawa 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 sawa. Tunaona mambo yamekuwa moto kabisa hapa leo.
Yaani mambo ni buruburu kabisa. Ah, kabisa.
Safi. Jina langu naitwa BM, unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Mabonge.
Sawa. Mama Bonge, hebu tuelezee jinsi gani shughuli ilivyokuwepo, lakini pia jitambulishe wewe ni nani ndani ya shughuli hii, lakini pia uambie watu ambao walisema haitokuwa na imekuwa. Karibu sana.
Imekuwa.
Imekuwa, yes.
Mimi naitwa Mabonge, natokea Mbagala Charambe sasa.
Yes. Naam.
Na hapa katika shughuli hii mimi imenihusu kama mama mkubwa.
Yes.
Na hii shughuli wapo waliosema haitakuwa, lakini shughuli yetu leo imekuwa.
Ndio.
Mwali wetu amependeza. Shughuli kama unavyoiona pambe, mwali hakukosa kitu.
Ndio. Yes.
Vilivyokosekana ni bahati mbaya, maana vitu vinakuwa havikamiliki, vidole vyenyewe havikamiliki, lakini watu wametuitika na shughuli yetu imetimia, na tunashukuru mwali wetu amependeza, na mama zake kama unavyotuona tumependeza, na jambo lipo na tunalo na tunatamba nalo.
Yes. Bwana wewe. Ndio. Yes. Bwana wewe.
Yani ni hivyo, hatuna pambamba.
Hatari sana. Mambo yamekuwa safi kabisa kama vile ambavyo unaona. Neno la mwisho la kusema juu ya shughuli, karibu sana. BM Live, karibu sana.
Neno la mwisho nasema sisi tupo na tutaendelea kuwepo kwa uwezo wa Allah. Shughuli bado inaendelea na kesho bado tunayo, tunatamba nayo. Yaani mitunzo hapa tumeanzia leo na kesho mitunzo tunayo na tunaendelea nayo.
Okay, sawa. Nini unapenda kumwambia Mheshimiwa Chifu Kunambi?
Huyu bwana shughuli, mimi nina cha kumwambia kwanza, ameweza. Yeye na mkewe wameweza.
Ndio.
Hii shughuli kubwa na imependeza, wanastahili sifa, na hata hivyo Mwenyezi Mungu awajalie hawa waendelee kuishi, kwa sababu sisi hili jambo bado tunalo, tuna watoto wengine na tutakuja tena hapa kwa mara nyingine miaka ijayo.
Yes. Bwana wewe.
Na nadhani itakuwa zaidi ya hii kabisa, zaidi ya hapa hivi.
Zaidi ya hatari sana. Hatari sana. Bwana BM Live, kama vile ambavyo unaona matukio ya hapa na pale, lakini pia pembeni yangu niko na mtu. Habari za leo? Kwema kabisa.
Kwema kabisa, sijui wewe.
Safi kabisa. Tunaona shughuli toka juzi. Mambo yamekuwa makubwa kweli kweli. Nini unapenda kuongea? Kwanza kabisa mimi naitwa BM, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Sabla kutoka mashine ya maji namba 5.
Yes.
Naitwa Mama Sabla kutoka mashine ya maji namba 5.
Sawa. Nini unapenda kuambia watu ambao wameseti kamati na mambo yamekuwa mipango kama ilivyopangwa na wanasema hakuna kitu ambacho kinakosekana? Karibu sana.
Nashukuru sana na kamati wamejitahidi kwa kweli.
Yes.
Wamepanga mipango yao vizuri, kila kitu kimeenda vizuri, upande wa chakula kipo vizuri, watu wamekula mpaka yaani mpaka wenyewe wamekiangalia.
Na kesho tunaendelea pia hivyo, mapishi yanaendelea na majungu ndo kama yale pale, watu watakula mpaka watakiangalia.
Mwanzo mwisho.
Na shughuli yetu imefana na imependeza.
Bwana, familia imejipanga kweli kweli.
Familia imejipanga.
Familia iko vizuri kabisa.
Familia ipo vizuri sana na mambo ya pamaresh, mambo mengi.
Yes. Sawa. Watu gani ambao unapenda kuwapongeza? Karibu sana.
Napenda kumpongeza mama shughuli, mama Swaumu akiwa na mume wake hapa, baba Swaumu au Mr.
Yes.
Kunambi.
Mr. Chief Kunambi.
Wamefanya jambo na limekuwa kubwa na wameweza.
Mambo yamekuwa safi. Safi kabisa. Nashukuru sana sana sana. Jina langu naitwa BM, mamangu shikamoo.
Marahaba, mzima
Mzima wa afya njema, kwema?
kwema, sio wewe?
Bwana, hongera sana kwa shughuli kubwa kabisa ambayo inafanyika hapa.
Sisi ndo kawaida yetu, hatuna shida mbovu wala nini.
Familia haina umbambamba.
Familia haina mbambamba, yaani imejipanga.
Imejipanga kweli kweli.
Baba shughuli yuko vizuri, mama shughuli yuko vizuri.
Yes.
Udugu wangu wa faida Misa au mama Bonge hana baya kwangu, anaga baya huyo, yaani natamba naye muda wote, yaani mambo mazuri yote kesho, leo turera tu.
Anaga baya. Bwana we. Yes. Sawa. Watu gani ambao unapenda kuwapongeza ambao wamefanya jambo kubwa kabisa mpaka limekuwa hivi leo? Karibu sana.
Akiwa baba mwenye shughuli na mama mwenye shughuli, nawapa hongera sana mpaka leo tumefika hapa kwenye shughuli.
Yes, wao ndo mitambo, yani wao ndo kila kitu.
Yaani wao ndo kila kitu, wangekosa wao tusingefika. Mambo haya mawili wameyafanya,
Yes.
wamefanya vitu na vitu mpaka wakamleta Zulfa, mpaka leo sisi tuko hapa.
Bwana we. Mambo yamekuwa safi
Zulfa kakua, wakatuweka uwanjani, hawana baya.
kwenye vitu na vitu hapa. Hatari sana. Neno la mwisho.
Nampa sana hongera mkwe wangu
Safi kabisa.
sana kabisa.
Shughuli mnayo mna?
Shughuli tunaye, tunatamba naye.
Nashukuru sana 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 sana. Mambo kama vile ambavyo mambo yanazidi kuendelea vizuri kabisa. Asante sana.
Naomba tuwe kuwashukuru kwanza wageni waalikwa wote. Wageni waalikwa wote.
Safi. Yeah. BMTV Live kama vile ambavyo tumeingia ndani ya tukio, lakini pia naye mtu hapa. Habari za leo?
Salama.
Kama kabisa.
Kwema.
Sawa. Tunaona shughuli kubwa kabisa ambayo imefanyika pia. Jina langu naitwa BM, wewe unaitwa nani? Karibu sana.
Naitwa Mama K, ukipenda Mrs. Kagele.
Piga kelele, Piga kelele kwako.
Wewe. Wewe.
Safi kabisa, lakini pia piga kelele kwa watu ambao wamefanya mipango na imekuwa mipango sana sana sana.
Wewe. Napiga kelele kwa Mama Bonge mwenyewe.
Piga kelele kwa Bonge.
Wewe.
Anakwambia hana baya. Safi. Neno gani ambalo unataka kuliongelea kuhusiana na shughuli ya leo? Karibu sana.
Ana nashukuru tu wenye shule wamejitahidi. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, shughuli ishe salama.
Safi. Neno la mwisho kwa Chifu Kunambi.
Chifu na mkeo wameweza.
Wameweza.
Tena wameweza haswa. Mungu awafanyie wepesi.
Kiufupi wametisha sana.
Vibaya mno. Tajiri kama matajiri hao wa usiku wa leo waliotuleta hapa kwenye shughuli. Bila wao tusingekuja hapa.
Asante sana, asante sana, asante sana. Jina langu naitwa BM kama vile ambavyo mambo ni safi kabisa.
Safi kabisa.
Safi kabisa, safi kabisa, safi kabisa. Habari za leo? Safi, tuko kule kama vile ambavyo unaona BMTV Live.
Tayari mie
Habari za shughuli ambapo vile tunaona shughuli imekuwa kubwa kweli kweli. Hongera sana kwanza.
tunashukuru sana.
Sawa, nini unapenda kuambia watu ambao wanatazama kupitia BMTV Live kuhusiana na shughuli ya leo? Karibu sana.
Asante.
Yes.
Shughuli yetu ndio nzuri na imefanya na imependeza, kila mtu kapendeza, kila mtu upo safi na kila mtu upo vizuri.
Safi. Tunaona Chifu Kunambi na mke wake, mambo yamekuwa mazuri kweli kweli, watu wanatoa pongezi. Wewe nini unawaambia? Karibu sana.
Nawaambia waendelee kudumu kwenye ndoa yao na wakae wapange mipango yao kwa pamoja, mipango iende kama hii ilivyokwenda.
Yes. Neno la mwisho,
Nawapenda sana.
shughuli tunayo.
Na watu watamba naye.
Asante sana. Yes. Okay, kaka. Bwana, hapa sasa hivi tunaingia studio. Sasa hivi lete, ngoja niwape namba za WhatsApp. Namba za WhatsApp. Andikeni namba za WhatsApp. Andikeni namba za WhatsApp.
1,000 unaweza ukamkoroga mlenda, vamia mume wako